Mwigulu, Watanzania wana akili, wanaona. Jiulize, ukanda huu wakala wa kuuza sukari yuko mmoja, yuko Dodoma hapa. Manyara hakuna wakala wa sukari pale. Mkoa wa Manyara hakuna wakala wa sukari. Pana jambo gani hapa? Haiwezekani kwenye taifa hili watu saba waweze kudrive Watanzania milioni 61. Tunasubiri mamlaka nyingine zitakapomaliza, tutakapotakiwa kutajana tutajana wakati ukifika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichokuwa namaanisha kwenye mchango wangu, serikali inapofanya intervention, sukari inapouzwa 6,000, sukari inapouzwa 7,000, sukari ikauzwa shilingi 5,000, serikali ikaingilia kati kurescue situation kwa ajili ya wananchi wa Tanzania wapate sukari kwa bei nafuu. Akapatikana mtu akataka kutetea watu ambao kwenye taifa hili ndio wanafanya hizo cartel ambazo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wengine tunao ushahidi, tunaweza na kukupa ushahidi ukiutaka. Leo nataka nikupe mfano mmoja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sukari inauzwa kwenye taifa hili, mkulima wa miwa anayelima miwa Kagera, mkulima wa miwa anayelima miwa Kilombero. Mimi ni Makonde, wa Makonde si kazi yetu, ni wamachinga, tunatembea tembea. Bei ya tani moja ya miwa Kilombero na Kagera ni tofauti, lakini bei ya sukari ni ile ile wanaoifanya. Leo inakuja sheria hapa inataka kufanya mabadiliko. Jiulize Mheshimiwa Mwenyekiti, ukanda huu wakala wa kuuza sukari yuko mmoja, yuko Dodoma hapa. Manyara hakuna wakala wa sukari pale. Mkoa wa Manyara hakuna wakala wa sukari. Pana jambo gani hapa? Haiwezekani kwenye taifa hili watu saba waweze kudrive Watanzania milioni 61. Haiwezekani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na Mheshimiwa Mwigulu na Waziri wa Kilimo, mimi niwape comfort. Watanzania wana akili, wanaona dhamira ya serikali ya Dr. Samia, wanaona kinachofanywa na serikali ya Dr. Samia. Isingewezekana kwa miaka yote tumekaa bungeni hapa, kila mwaka sukari inapanda bei, serikali ikae kimya. Ikichukua hatua basi kunakuja na maneno chungu mzima. Lakini niwaombe waandishi wetu wa habari, wakati unaandika habari, mwandishi mzuri wa habari lazima balance story. Yapo magazeti yameandika habari peji 4, sijaona balance ya story ya upande wa serikali wanasema nini, lakini wameweka taarifa kwenye magazeti. Sasa kama bunge, mwenyekiti, una namna ya kutuongoza. Kipindi kilichopita wapo watu waliandika taarifa ambazo hazikuwa na ukweli, na bunge lilichukua hatua kuwaita, kuwahoji, kujua ukweli wa kile kitu. Na kwenye hili linaloendelea, magazeti kuandika habari ambazo hajafanya due diligence ya upande wa Mheshimiwa Mwenyekiti, watu saba, yani ni sawa na ng'ombe, umechukua ng'ombe wako alafu mkia sasa ndio unaongoza ng'ombe. Yani watu saba wenye viwanda saba wanataka sasa wao ni mkia waendeshe watu milioni 61 wa Tanzania. Jambo hili haliwezekani. Na waheshimiwa wabunge wenzangu, bunge hili tulilokuwa nalo ambalo hatujamaliza, tumelalamika wote hapa bei ya sukari inapokuja faini hapa. Otherwise kila mwaka tutakuwa tunakaa sukari, vibali vyenyewe wameuza. Kwa wana migogoro wenyewe, migogoro mingine inakuja ndani. Mimi niwaombe wabunge wenzangu, kama njaa zetu zitatoka tumboni zikahamia kichwani, ili bunge litakuwa la ajabu. Kama njaa zetu zitatoka tumboni kuhamia kichwani, ili bunge litakuwa la ajabu sana. Taarifa, kufikiri kwa kichwa.
Taarifa, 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 Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka, taarifa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nadhani kwa mamlaka nilionayo ni mruhusu aendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kukupongeza na unanipa matumaini makubwa kwamba PhD yako haikuwa ya kuungaunga, Kiswahili sanifu kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichokuwa namaanisha kwenye bunge hili, tuwe tunatafakari yale tunayo. Serikali inapochukua hatua kwa ajili ya kumlinda Mtanzania wa kawaida alo Tandahimba, Mtanzania wa kawaida alo Madaba, Mtanzania wa kawaida alo Kiteto, Mtanzania wa kawaida alo Longido. Wabunge tunapaswa kusimama pamoja kuitetea serikali yetu. Niwaombe sana waheshimiwa wabunge, yapo mambo ya msingi yanafanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mabadiliko haya ya sheria ya sukari Finance Bill inayokuja. Miongoni mwa dhamira yake ni kwenda kumlinda mlaji wa sukari wa taifa hili, na serikali imekuwa wazi inawatetea sana hawa fanya sabotage ya jambo hili. Sasa tunapotetea Watanzania, ndipo pale.
Taarifa, Mwenyekiti.
Mheshimiwa Joseph Kasheku Musukuma, taarifa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, namuunga mkono mchangiaji anko wangu Katani. Anachangia vizuri sana, lakini mwenyekiti, bunge hili liko live na swala hili la sukari limegusa Watanzania wengi sana na watu wanafuatilia bunge kuhusu mjadala. Kwa kuwa Mheshimiwa Katani mjomba wangu.
Mheshimiwa Katani, unapokea taarifa ya Mheshimiwa Kasheku Musukuma?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeipokea na nachangia kwa tahadhari kwa sababu jambo hili ndio maana unaona nazungumza mambo yale ya kitaifa. Tunasubiri mamlaka nyingine zitakapomaliza, tutakapotakiwa kutajana tutajana wakati ukifika. Kwa hiyo mjomba wangu siwe na shaka, tutatatiana tu hapa ndani bwana.
Mheshimiwa Katani, muda wako umeisha, lakini
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.